Yes guys, mambo vipi? Katika video ya leo nakwenda kukuelekezeni jinsi ya kuweza kucompress ama jinsi ya kuweza kupunguza ukubwa wa video bila kuwa na ama bila kupoteza ubora wowote. Utakuta umetumia kamera simu yako, umeshoot video, imechukua GB kadhaa, halafu utahitaji kuiupload labda kwenye YouTube, kuupload kwenye Instagram, kwenye TikTok na mitandao mingine, lakini inakuwa video hiyo ni kubwa sana kutokana na GB zinazotumika, hawana uwezo wa kuweza kuiupload ama inakuwafanya usi-upload kutokana na huo ukubwa. Sasa jinsi ya kuweza kupunguza huo ukubwa wa hiyo video ni rahisi sana. Ungana na mimi, langu jina Swaibu Hassani Jiriwa. Twende tukaone, tutakwenda kutumia software inaitwa Panda Video Compressor. Tutakwenda kuichagua hii Panda Video Compressor. Sio kama utakuona hapa katika video zangu, tutakwenda kutafuta hiyo video mfano. Na video hii hapa ambayo inaonyesha ina MB 504. Nitakwenda nitaiselect video yenye MB 504 hii hapa. Sasa nataka ni compress hii video yenye MB 504 ili iweze kuwa ndogo. Hapa kuna types of files ama kuna files mbalimbali unaweza ukachagua ili kuweza kwenda kuiweka kwenye hiyo file na iweze kufit. Lakini pia si hivyo tu, unaweza ukaweka kwa ajili ya kutuma kwenye email, kwa ajili ya kuweza pia unaweza kucustomize file hapa chini kwamba ni size ya ngapi kwa ngapi, kama unataka kuweka size ya Instagram na vitu vingine. Kwa mfano hapa sasa hivi tutakwenda kuchagua resolution, tuseme hii ya medium. Okay, resolution ya medium ambayo itakuwa inaonyesha na ubora ule ule, lakini ukubwa wa video utakwenda kupungua. Tukishachagua medium, tutakwenda kubonyeza sehemu imeandikwa compress. Itakwenda kuzunguka, ita compress, itazunguka hadi iweze kumaliza ili kuweza kukamilisha hili zoezi. Kapata kuona, ngoja nisubiri malize, halafu turudi tuendelee ni kuonyeshe jinsi inavyofanya kazi. Kapata kuona Panda inakwenda kumalizia, iko 99 sasa hivi, inakwenda kumalizia ku compress video ili tuweze kuangalia kwamba ina ukubwa wa kiasi gani. Ishafika 100%, tuasubiri ili iweze kusave. So ikisha save kama hapo, inatupa option ya kuweza kucompare. Hapa unapata kuona original ilikuwa na MB 404, 504 sorry, halafu compressed inakuwa na MB 38. Actual tukienda kuzicompare, ukigusa sehemu ya kucompare hapa, tukienda kuplay ziko the same, hazina ubora, hazina ule upungufu sana. Mfano ya kwanza hii, umeona inavyocheza, ipo quality kabisa, hii ndo original. Halafu tutakwenda kuplay tena hii ambayo tumecompress, umeona zote ubora ni sawa, lakini mzigo umepungua kutoka MB 500 mpaka MB okay, imekuja mpaka MB 38. Kwa hiyo ni kiasi gani unaweza kuona kwamba tumesave kiasi gani. Hapa juu nakwambia file size ni MB 38. Kwa hiyo tumesave MB 92% ya kiwango cha MB ambacho kitakiwa kitumike katika hii video. Langu jina Swaibu Hassan Jiriwa, na endelea kunifollow kwa mitandao yangu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Lakini hapa utakuwa hujamaliza, so ili kuweza kuisave video yako utabonyeza alama imeandikwa save hapa chini, alafu utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, kwa mpaka hapo utakuwa umefanikisha kuweza kucompress video yako na umepunguza ule ujazo ama storage capacity ili kuweza kuwa rahisi kuiupload kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ama TikTok pamoja na YouTube. Asante sana, subscribe.